Hapa ni ofisi za kambi ya Nduta wilaya ya Kibondo, kambi inayohifadhi takriban wakimbizi 76,000 ambapo 66 ni wakimbizi kamili na 8,000 ni waomba hifadhi na makundi mengine. Hapa kunatajwa kudorora kwa tangu Januari hadi Mei 22 wameripotiwa waliojiandikisha kurudi Burundi ni 1193. Ukiangalia ni sawa na wastani wa 239 katika kipindi cha mwezi, ambacho ni tofauti na malengo ya 1400 kwa mwezi wanaorejea. Na hadi sasa jumla ya wakimbizi 83,000 walisharejea Burundi kutokea hapa tangu mpango kuanza mwaka 2017. Kinachotajwa zaidi ni watu kugoma kujiandikisha kurejea, lakini zaidi ya kitu ambacho kinatazama kiusalama kwamba ni shida, tayari kuna vijana ambao wanaripotiwa kutoroka kambini hapa na kwenda maeneo mbalimbali ya miji, hasa Kigoma mjini na Dar es Salaam, kufanywa kuwa vibarua katika maeneo mbalimbali, jambo ambalo kiusalama linatajwa kuwa si zuri. Lakini pia kuna hofu ya baadhi yao kutumika katika vita inayoendelea huko nchini Kongo, mambo ambayo yameshauriwa kutazama vizuri kudhibiti kuondoa hofu hiyo. Lakini kubwa zaidi ni namna gani watakuwa wazalendo wa nchi ya Burundi wanaporudi, kwa sababu imeelezwa nusu nzima ya wakimbizi walioko hapa pengine ni watoto chini ya miaka 18 ambao wanapaswa kuelewa kizalendo, maana kuja kuisaidia Burundi. Jacob Ruviro, Azam News, Nduta, Kibondo, Kigoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.